Mimi bwana, zamani nilikuwa nasikiza story tukielezewa kuhusu mababu zetu.
Ndio. Ndio.
Watu babu wana wake wawili, watatu.
Ndio.
Bwana, kumbe ni kibarua bwana.
Eh?
Bwana. Sasa huyu mimi mke mdogo hapa ndani imekuwa ni shida na yule mke mkubwa. Kabisa. Mimi napigwa mimi.
Wapigwa wewe?
Eh?
Wapigwa?
Wapigwa?
Wewe upigwi bwana.
Sikuamini katika maisha yangu mimi hivi unavyoniona. Kama ingekuja nikafanya. Kumbe huwa ni kibarua bwana. Huyu mke mkubwa ana wazimu bwana yule mwanamke.
Amekupiga?
Anafanya nguvu bwana. Minyana ananitandika hata mimi nafikiri hivi nikienda nikipimwa hospitali. Nafikiri naweza patikana na hii ni blood cancer, sijui blood hypertension.
Hypertension. Hypertension.
Ndio hiyo. Hiyo hiyo. Nafikiri naweza patikana nayo bwana. Sikutarajia kabisa hata siku moja bwana. Ni kibarua. Ni kibarua mimi nakwambia, mimi nilikuwa nachukulia mambo marahisi bwana. Kumbe haya macho yatudanganya bwana.
Ukapigwa kabisa.
Napigwa sio nikapigwa.
Kila siku.
Sasa nikuelezeje bwana? Nakwambia huwa napigwa mimi. Mimi wewe unazungumza nini bwana? Si eti huwa nilipigwa, napigwa mimi.
Wapigwa?
Wapigwa.
Baba.
Nini?
Baba, mama.
Ndio mama ana nini? Ana nini mama? Ana nini mama?
Mungu wangu. Mungu wangu mimi nione Mungu wangu leo hata miguu mimi siwezi hata kutembea mimi na nilikuwa nikitembea mimi.
Nyamaza mama.
Na miguu haiondoki mimi.
Nyamaza mamangu. Nyamaza mamangu. Nyamaza mamangu, mimi nasikia uchungu sana mama.
Maisha gani haya nilionayo mimi?
Na iwe ni mtu naye Mungu atamuona. Lakini kama ni Mungu mapenzi yako yatendeke mamangu kwa hivi.
Uko wapi mimi?
Mimi naumia sana mama mimi. Ah, mamangu mimi.
Miguu yangu siwezi hata kutembea mimi.
Pole mama.
Choo pia ni hapo hapo mimi.
Baba. Baba.
Ndio kasa.
Baba bana, mimi nataka tuongee.
Hatuwezi kuongea sana nyingine.
Hapana baba.
Sema unakuwa semaje?
Unajua baba, hii hali mimi naona inifurahishi.
Hali gani?
Tutaishi vipi na mgonjwa ndani ya nyumba? Ile hali unajua mama mwenyewe akiwa na miguu yake vizuri, akiwa na afya zake, akiwa mzima, anafanya kazi zake mwenyewe. Saizi hajiwezi, amelala tu pale ndani.
Acha nitafanya bidii, nitaangalia nitafanya.
Baba, mimi ningeliomba utafute kidogo, angalau hata kama ni hela kidogo tumpeleke kwa matibabu.
Ndio nimekwambia. Wacha nitahangaika hangaika, nitafanya bidii tumpeleke hospitali.
Tafadhali ushughulikie hilo baba. Mimi hainifurahishi. Hainifurahishi kabisa.
Sasa mke wangu, mimi naona hii mipango ya kununulia shamba nitaisitisha kidogo. Kwa sababu nilikuwa nataka nimshughulikie huyu mke mkubwa kidogo katika matibabu yake.
We. Koma. Tena ukome kama ulivyokoma titi la mamako. Hivi uko serious na mimi kweli wewe?
Nafikiri hujanielewa.
Nimekuelewa vizuri sana. Ngoja sijamaliza. Uko serious na mimi wewe? Hivyo huoni mzigo humu ndani, mwanamke yanuka humu ndani? Huoni mzigo wewe?
Hata mimi naona, lakini sina jinsi. Tafanya nini?
Sio mchukue uende ukamzikilie mbali huko. Wataka kwenda mpeleka hospitali ya nini? Hiyo pesa ya hospitali sio ndio kanijengee? Kunijengea hujanijengea, mimi nimesubiria bado hujanifanyia ninachotaka. Still bado arudi kwa ile mwanamke lako la kuoza hapa. Chukua kwa litupilie mbali huko.
Mimi nilikuwa nataka unielewe vizuri. Maana nilikuwa nasema hivi. Wacha kwanza nimshughulikie huyu matibabu yake. Alafu ile mipango yako ya shamba bado iko pale pale. Shida iko wapi mke wangu?
Kati ya mimi ama yeye, angalia nani muhimu. Na ukae ukijua hiki chombo kikiondoka kurudi itakuwa ni gharama.
Sasa nafikia hapo tena. Na mke wangu amefikia hapo.
Utajipanga.
Sana wewe ndani mzee.
Hey, waniibia, wewe waniibia, wewe.
Ndio mzee.
Hey! Wezi! Wezi!
Asanteni sana wazee kwa kuja kwenu. Karibuni na kilio chenu nimekipata kwa kina.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hilo jambo linaloendelea mtaani la wizi tutalifanyia bidii. Tutalifanyia bidii kabisa.
Fanyiwe bidii.
Ndio.
Hao watu wanaofanya hivyo wapatikane. Sawa?
Wapatikane, ndio, ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa.
Maana nimepata habari ya kwamba wewe ni una kilio cha baiskeli. Ulivamiwa hapo kwenye baiskeli.
Kabisa.
Wewe ni kuku.
Kuku.
Basi juzi yenyewe kuna mama amevamiwa kabisa akapokonywa mabata.
Mabata.
Unasikia?
Ndio nasikia.
Haya. Kuna kilio chengine cha watoto kupokonywa mtihani. Na nasikia kila wakija wanazungumza kuhusu vijana wawili.
Vijana wawili.
Vijana wawili. Kwa hivyo nawahakikishia nyinyi mkienda msiwe na wasiwasi. Nitafanya bidii vyovyote vile wapatikane. Tumekubaliana?
Ndio tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Sawa.
Sasa bwana chifu, sisi wacha tuondoke, lakini tufanyie bidii.
Eleza. Sawa.
Okay.
Karibuni.
Kwa heri bwana chifu eh.
Okay. Tafanya bidii.
Hai. Sasa bwana,
Karibu, karibu.
ndio nishakaribia hivi. Bwana chifu, nakwambia
Kuna nini? Kuna nini mzee?
mambo ni yale yale tu bwana ya kwangu mama. Si unajua matatizo ya nyumbani kwangu.
Mambo gani ndugu yangu?
Sasa mimi nilikuwa nimekuja kupata ushauri kwako.
Bali na uzee we ndugu yangu. Hem, niambie, niambie.
Mimi nilikuwa nataka ushauri kutoka kwako.
Sema, sema, sema.
Mimi nilikuwa nataka nimnunulie shamba huyu bibi mdogo. Nakumbuka bibi mkubwa naye ugonjwa umeingia. Sasa natatizika. Sijui nimnunulie huyu bibi mdogo shamba ama niende nikampelekee kwa matibabu bibi mkubwa.
La, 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 la. Mzee we uko wapi wewe? Uko wapi?
Ndio nimekuja kwako kwa ushauri.
Hiyo ushauri gani sasa? Hilo ni jambo la kutatiza.
Kwangu ni la kutatiza.
Wewe shida yako nini? Kinachokusumbua sana nini? Si mama mkubwa, mambo yake yamekwisha.
Mtoto wa kiume.
Sasa akusumbue nini? Muendeleza hii kichombo kipi umepata bana? Kama kitakupatia mbegu ya kiume, vipi bana?
Kwa hivyo
Kikupatie mrithi, kitafutie kama utakitafutia shamba, kama utafanya nini, kiendeleze bana. Huyu hata akiondoka achana naye. Kama ni wakufa ni wakufa. Hii kitu hii umepata mpya hii, kupatie mji bana. Unajua unaelekea wapi sasa? Unaelekea wapi? Sasa ni majike matupu uko nayo hapa kwa nyumba. Una lengo gani?
ina maana niwachane na matibabu ya huyu
Hebu bana, usikuja hapa kuuliza mawaidha ya kipuzi kipuzi.
Lawrence.
Naam brother.
Niambia safari vipi lakini huko?
Sisi bwana tutashukuru.
Manake safari mmekaa sana.
Bwana, safari ndugu yangu ni hatua. Na tumekaa sana kwa sababu bahari ilikuwa imechafuka ndugu yangu.
Kweli, ndio mwezi huu ni hivyo.
Hey, natamani siku moja kama naweza kukuchukua.
Mimi sitaweza. Mimi sitaweza.
Ndugu yangu hapo weza tapika baharini ndugu yangu.
Nisikia watu tapika.
Katapika utumbo wote ndugu ukautoa. Manake ile bahari ina harufu yake mwanzo. Ukishafika deep sea pale
Ndio, baharini sasa.
baharini sasa. Ukiangalia pande hii ni maji, ukiangalia utokako ni maji.
Yaani huoni kabisa ardhi kabisa.
Yaani huoni kabisa.
Ni upeo tu.
Sasa huwa kuna harufu yake mbaya. Sasa ni baharia peke yake tu uwe na uzoefu wa baharini.
Sasa
Naam bwana.
ndugu yangu,
Naam.
mi ujio wangu hapa
Ndio.
na matatizo.
Una matatizo.
Tena matatizo kweli kweli kuhusiana na shemegi yako.
Haya, na nini shemeji?
Shemegi yako ni mgonjwa.
Tangu lini ndugu yangu?
Ana kama miezi hivi, miezi miwili, mwezi na nusu hivi, alipigwa tu na baridi isiyoeleweka chini huko. Amepoza.
Ah.
Sasa
Naam.
mimi nilikuwa nahitaji kiasi cha pesa kiasi ya kuwa nikajikimu na mambo ya ugonjwa wake.
Naam. We. Paulo, nipa mtihani Paulo.
Sikuona kwengine kwa naweza kusaidika ndugu yangu isipokuwa ni kwako Lawrence. Sikufichi mdogo wangu.
Sasa hivi yuko hospitalini ama yuko nyumbani bana?
Yuko nyumbani.
Wewe utaharibu maneno bwana.
Ndio maana nikakimbia kwako, maanake sasa
Yule mama ataoza ndugu yangu.
tayari ameanza kujifunga funga nini, lakini sasa ningefanya nini na ni kwa haraka. Sasa kule kuoga, kujisaidia ni hapo hapo. Ndugu yangu, nashindwa nifanye nini? Mimi nilikuwa nataka kiasi cha pesa tu kama 300,000 ndugu.
300,000.
Nikipata 300,000 tu, nafikiri hizo zitanitoshea kulingana na matibabu mdogo wangu, sikuficha.
Manake sikufichi bwana. Sasa hivi meli tumeacha yapakiliwa mzigo. Na Mungu akituajalia pengine Friday hivi tutakuwa tumemaliza kupakia tusafiri. Na mimi nilikuwa mapeni nilionayo pia nayo nitamwachia shemegi yako kitu kidogo.
Maanake
Lakini kwa kuwa sasa umeniambia swala hiyo, Waswahili wanasema almuslim akul muslim,
kweli.
Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Nimesema
Mimi nitahakikisha by kesho, nipatie kesho na kesho kutwa. Lazima tupeane nafasi ya benki hapo.
Maana leo ni Jumanne leo.
Leo ni Jumanne.
Na wewe Ijumaa ndo kuna uwezekano wa kuondoka.
Na mimi Sasa siku pengine hii Jumatano ama Alhamisi nitakupigia.
Nitashukuru sana.
Sawa ndugu yangu.
Lawrence, nitashukuru kweli kweli.
Usijali. Nimekuambia almuslim akul muslim ndugu yangu.
Kabisa nitashukuru Mungu tena sana.
Nashukuru maanake inalika kichwa hata sijui nifanye nini.
Hakuna shida ndugu yangu.
Kila siku nilikuwa nikimwimbia shemegi yako tu, sifanye wasiwasi. Huyu mdogo wangu Lawrence amechelewa kweli, lakini akija haya matatizo tutayamaliza
Mimi nipatie shida yako ni shida yangu ndugu yangu.
kabisa.
Nisipokusaidia wewe nitasaidia nani ndugu yangu? Nikiwa safarini nyinyi ndo mwaniombea dua.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Manake safari kama ile ataka maombi ndugu yangu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Alafu ule mjengo waendeleaje pale ule mjengo wako?
Mjengo hauna neno.
Eh?
Uko sawa kabisa ule mjengo.
Mafundi wakora ndugu yangu.
Mimi niko pale. Mimi si ndo niko pale. Mimi nakagua paka kuchanganya kwao simiti. Huwa nakagua.
Asante. Asante.
Hata juzi nilikuwa nikiangalia kwa sababu ya unajua watu siku hizi mara simiti waweza kuwapatia. Sasa kwa hivyo umesema ni mpaka huko chini huko.
Kwenda mpaka hivi kuzunguka hivi kwenda mpaka kule kurudi kwenda mpaka hivyo hivyo. Ona kurudi mpaka huko kuja hivi.
Oh. Oh.
300,000. Naam.
Sawa, si mbaya.
Lakini tafadhali bwana niletee bwana. Maana ina shida. Huyu mjukuu wangu ende shule bwana.
Oh, sawa. Sasa kesho tutakuja na tutafanya matayarisho kesho. Kwa sababu wewe uko na wazee wenzako hapa.
Naam. Niko na wazee wenzangu nao.
Na mimi nitakuja na wenzangu kwa sababu ni mambo ya pesa. Ni lazima iwe kidogo kutakuwa na mikataba inayoeleweka. Na nafikiri na wewe utakuwa na huyu mjukuu wako, si umesema anaitwa nani vile?
Itwa Rama.
Rama ya.
Rama.
Kidogo at least kuwe na kitu cha kueleweka. Mambo ya siku hizi unajua pesa na hizi stakabadhi mara nyingi huwa kuna stakabadhi pia za sasa ushahidi ni mzuri.
Sawa. Ndio bwana. Ushahidi. Lakini usinikose tafadhali.
Sawa. Mimi si ndo nimetafuta shamba.
Ndio.
Si mimi ndo nimekutafuta wewe. Baada ya kuoneshwa nimeoneshwa nikaambiwa wewe una sehemu unauza. Mimi ndo mwenye matatizo makubwa zaidi hata kuliko wewe. Ushanielewa? Kwa hivyo ni lazima kesho mimi nitakuja.
Hebu lete mkono.
Sawa.
Ndio, nashukuru bwana.
Haya bana, sawa, hata usijali.
Bwana.
Wacha na mimi pia nikajiandae.
Hata mimi nitajiandaa.
Alafu kesho tukijaliwa tuta
Kesho.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Lakini baba, hiyo sio haki baba. Kumbuka yule ni mkeo bado. Haina haja kumtesa vile baba. Inaniuma sana.
Lucas. Wewe mimi huwa naona kama wewe huna kazi ya kufanya, si ndio? Ndio maana unafuatilia fuatilia sana mambo ya mamako. Wewe kwanza umeshakuwa wewe. Sasa hizi ungekuwa uko na mji wako huko.
Mbona mama mdogo mambo yake unayashughulikia haraka haraka? Kwa kuwa wampenda sana nini?
Nafikiri nyinyi huwa hamuelewi. Umeelewa? Na huwa kila siku nawaambia, ikiwa mtafuata akili ya mama yenu yule, mtakuwa kama huyo mama yenu. Ndio maana unaona saizi wewe umeshakomaa kwenda kwa mji wako kule huwezi. Toka uende ukaongeze mji wako huko bana. Ushakuwa saizi ni mama wewe. Unataka uzoeke hapa kwangu tukifuatilia fuatilia maneno chu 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 chu. Wewe Dorcas wewe. Wewe usinipe pressure mimi.
Baba, si vizuri unalofanya.
Kama wewe unaona haya ni mabaya mwanangu, toka hapa. Hutayaona kabisa.
Sawa. Mungu atakuona.
Hawezi kuniona, aliniangalia kitambo. Na kila siku anawaambia.
Sawa baba.
Mbavu nini wewe? Saa zote tu nyu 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 nyu. Hata unipi raha wewe. Ngiri sana wewe mtoto wewe.
Shenzi sana.
Mume wangu, njoo. Njoo.
Wasema nini?
Mume wangu, kwani tangu niwe mlemavu hutaki hata kunisongelea?
Nikusogelee kivipi? Wewe mwenyewe tayari hapo ulipo tayari umeshaharibu hapa.
Lakini mimi ni mkeo, mume wangu.
Unajisaidia kwenye nguo. Sasa hii ndio unakumbuka, si ndio? Unajua kuwa wewe kuwa mimi ni mumeo, si ndio? Nakuuliza wewe. Sasa hii ndio unakumbuka kuwa mimi ni mumeo?
Si ni wewe mwenyewe, lakini mimi nilikuwa najua wewe ndo mume wangu.
Oh, mume wangu. Mbona hukutaka kufuatilia mambo yangu wakati nilikuwa nakwambia mbeleni? Nikutafutie mwenzako, nikakuelezea matatizo. Jisaidie basi sasa. Mimi siwezi kukaa na mtu natoka harufu namna hiyo.
Usifanye hivyo mume wangu wewe, kumbuka tutokako wewe mume wangu.
Nifanye vipi? Kama umechoka kwenda kwenu, rudi kwenu. Mbavu.
Kwani nimekustua?
Hivyo una akili nzuri kweli?
Jamani mrembo. Hoja mimi waga nakuona kila siku ukipita pita hivi, lakini sijaijua hata jina lako.
Kwa hivyo wewe siku zote umeniona nikipita pita ulikuwa unanichunguza.
Waishi wapi? Si ndio?
Kwa hivyo wewe ni mwandishi wa habari.
Mbona umefika mbali tena? Mimi sio mwandishi wa habari, lakini mimi naitwa Mwarabu Mweusi aka Dollar Boy.
Oh, Mwarabu mweusi.
Mimi nina pesa.
Mbona sio Muhindi?
So hivyo mimi nilizaliwa huku bwana.
Sema kilichokuleta.
Mimi nilikuwa naomba tu nijue jina lako, nijue unapoishi. Yaani tusaidiane kama marafiki.
Naitwa Dorcas.
Dorcas. Du, jina kali.
Mfupisho Dora.
Dorcas Dola. Na unaishi wapi? Jamani.
Una lingine la kusema ama?
So hivyo. Ni venye uko mzuri tu. Yaani
Hey, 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 hey.
cheka tena. Walai tena uko mtoto mzuri kweli hapa kijijini yani. Sijaiona mtoto mzuri kama wewe.
Kwa hivyo huo ndo werevu wote uliokutoa nyumbani kwenu mpaka ukanifuata mtoni uje uniambie niko mzuri.
So hivyo sasa ilikuwa time ulikuwa nitapata wapi? Eh?
Wewe akili yako ni timamu kweli? Sijui wewe ndo Mwarabu, sijui Dola Boy, sijui mzungu, sijui mi sikuelewi, umesikia?
Yeah, Mwarabu mweusi.
Na wala hizo pesa zako sina haja nazo. Na kuomba ondoka.
Dorcas.
Wewe ondoka.
Dorcas.
Ondoka wewe mwanamume wewe.
Angalia Dorcas.
Wewe kumbe unitambui. Ondoka. Kwani wewe usikii uondoke ama unataka nikuongeze? Nikuongeze.
So hivyo lakini Dorcas angalia.
Nikuongeze. Ondoka baba wewe. Mtoto wa kiume mzuri mzuri. Uko kijijini kote umekosa kuona wasichana wazuri mimi na mimi.
Dorcas. So waniosha leo, waniosha leo.
Ondoka, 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 ondoka.
Dorcas.
Kwenda zako huko. Na usirudi hapa wewe.
Oh, mimi mwenyewe nilikuwa nakutania bwana.
Oh.
Ah, we vipi? Mimi nilikuwa nakutania hata sikupendi. Ah. Wewe si mrembo.
Na mbona umekuja mtoni?
Haingii hapa. Mbona nilijiingiza mzima mzima? Wewe si uongee. Ha? Si uongee. Si uongee wewe, nakwambia si uongee wewe. Ulikuwa mfanyia nani? Hebu niangalie. Mwenyewe ushajifelea, ngoja kufa. Unkaa hapo. Bado michanga tukufikie sasa. Nyumba yangu kwa taarifa yako. Simama. Simama tupambane. Silikuwa wajifanya. Simama nakwambia, simama. Wewe simama.
Ni wewe. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Ha? Nisikilize. Siku ingine nikikukuta unampiga mamangu, nitakurarua na matumbo yako nipe umbwa. Jinga wewe. Ondoka hapa. Nenda, ngoja nini? Wewe.
Mwana peke yangu na mama yuanitesa na mwanamke wanangu.
Sitakuacha tena. Nyamaza mama, nyamaza.
Msiniache peke yangu mimi.
Nyamaza mamangu, nyamaza. Niko hapa nimerudi. Sitakuacha tena. Leo mwana
Una shida gani? Una shida gani?
Dorcas amenipiga.
Dorcas huyu mmoja huyu. Mtoto ana wazimu. Wewe Dorcas. Dorcas. Dorcas.
Baba.
Kuja hapa nje. Wewe umefanya nini yule mamako?
Nani?
Nakuuliza wewe, umefanya nini yule mamako? Unaniuliza nani?
Sijamfanya kitu.
Yualia bure yule, si ndio? Ana wazimu kama wewe yule?
Simuulize. Mimi sijamfanya
Nimuulize nini na tayari ameshaniambia. Si nilikwambia lakini yule ni mamako wewe, ama unielewi?
Mimi nilimkuta akimdhulumu mama bana.
Akimdhulumu kivipi?
Atampigaje mama mimi nikiwa bana?
Kwa nini huku nisubiri wewe ukaja ukaniambia? Na hii ni mara ya pili sasa nimekwambia wewe ukichukua sheria mikononi mwako.
Mimi sijampiga baba yule.
Nakuuliza yualia bure.
Muulize basi.
Yualia bure yule, si ndio?
Mimi sijampiga baba.
Kwa hivyo mimi nina wazimu, si ndio? Wewe wajua wewe mtoto wewe, mimi nakwambia kweli nitakuja kuchafua wewe. Lakini usikii, ndio? Nikwambia mimi lakini. Wewe unajua mimi nakwambia. Wewe unachezea. Unachezea. Wewe unachezea. Shenzi sana. Pumbavu wewe. Nasikia niko sawa. Ah, mke wangu.
Niko tamu mume wangu.
Ah, wewe ni mpishi.
Huyu nice atatutia dege jamani.
Unajua huyu mwanamke huwa anansinya sana huyu na uchi mvya.
Chimvi ulionao. Achana naye, ataumwa sana. Walia nini basi?
Roho ndo anasumbua.
Sungua nali hapa kala na nuna.
Kula hiyo.
Afadhali mtupie mbwa kweli mume wangu kuliko kutupia kisonoko muone. Hasa wendapi?
Letea harufu mbaya tu hapa mama.
Muangalie.
Mbona vipi mama?
Jaribu hewa.
Ha?
Si uliondoe hapo.
Mbona sasa uinuki ukapigana?
Mchimvu mwanamke liangalie. Chakula kwa macho.
Kula. Kula kula.
Chakula kwa macho.
Kula sija kukutia demu.
Hebu tuje.
Atakutia dege sasa.
Tamu. Tauma sana mwaka huu na kuona. Na bado.
Hebu ondoka hapa.
Angalia yaleta mainzi hapa muondoe.
Toka. Alafu leta harufu nyingine mbovu kweli kweli.
Ameharibu atanitapisha mimi.
Nuka kweli kweli.
Muondoe hebu mume wangu. Muondoe.
Hii harufu imenichafua, nitatapika hapa.
Angalia mainzi hapa, mkero tu. Angalia alilia nani sasa?
Tavuta tu kama jongo hapa.
Toka hapa. Tulikuwa kujitia umfika. Ngoja nikuondokee pia mimi. Nakula kama macho.
Dada Alice, ningependa nikutie moyo kwa kuwa Kwa kweli katika hii dunia mapito ni mengi, lakini tunajifunza katika maandiko kwamba unapomtumainia Mungu, kwa kweli yeye ndiye mweza wa yote. Na ningependa nikufahamishe kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wala hawatawahi tingisika. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ujio wangu kwako siku ya leo, nimelisikia himizo ndani ya moyo wangu ya kwamba nije nikutie moyo, kwa kuwa maandiko yanasema pia wawili ni bora kuliko mmoja. Huenda ikawa unapitia hali ngumu sana. Huenda ikawa unakata tamaa katika maisha. Huenda ikawa unahisi ni kama Mungu amekuacha. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hajakuacha, wala Mungu hawezi kukuacha. Tunafunzwa katika kitabu kitakatifu, wakati Yesu akiwaaga wanafunzi wake, aliwaachia neno moja kwamba mimi sitawaacha kama yatima, bali nitakuwako nanyi hadi mwisho wa dahari. Mungu ndio kimbilio letu. Mungu ndio msaada wetu. Dada Alice, haupaswi kukata tamaa katika Mungu. Ningependa nikutie moyo katika maandiko kidogo hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari wa 4. Sikiza maneno haya na yakutie moyo kwa kuwa yana nguvu nyingi. Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4 inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ina maana ili Mungu akusaidie na kutoe katika hali unazopitia, jambo la kwanza unapaswa uwe na imani. Hupaswi kupoteza imani yako katika Mungu. Jambo la pili, unatakana ujitie nguvu na usimame sehemu yako kama mtu unayemjua Mungu. Kwa kuwa bila kuwa na uhakika katika Mungu kusaidika ni ngumu. Lakini unapokuwa na uhakika kwa huyu Mungu tunayemwabudu, kwa kweli matatizo yako yanaisha. Hakuna aliyemwendea Mungu akiwa na matatizo akakosa kusaidika. Tumeona wengi wamepitia mengi. Tumeona wengi walifika mahali kwa kukata tamaa. Tumeona wengi walioteseka, lakini walipomkimbilia Mungu na wakaweka tumaini lao kwa huyu Mungu, hakika walisaidika. Kikubwa kinachohitajika ni imani, dada Alice. Unapokuwa na imani katika Mungu, hakika yote yanawezekana. Maana maandiko yanasema pamoja na Mungu mambo yote yanawezekana. Ningependa tuweze kuomba. Ila kabla tuombe, dada Alice, naomba nikuulize. Je, unaamini Mungu anaweza kukusaidia? Una imani kuwa Mungu anaweza kukutoa katika hali unazopitia? Basi siku yako ya ushindi imefika. Wacha tuamini Mungu tuweze kuomba, na Mungu atakutendea mambo makubwa na ajabu. Oh, haleluya. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu unayeishi na wewe ni Mungu unayeyaweza yote. Neno lako linasema ya kwamba wote wanaokutumainia ni kama mlima Sayuni na wala hawawezi kutetemeka. Bwana, ninamkabidhi dada Alice mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayeona yaliyofichika sirini.
Shemeji Paulo, habari gani?
Nashukuru sana shemeji.
Habari za kwako?
Hakuzima kabisa, hakuna.
Mwendelea vizuri?
Tuendelea vizuri, natushukuru tasikia.
Mbona habari naletewa habari hapa, dadangu asikia vibaya. Ateseka huko.
Nani aliyekuletea habari hizo hapa?
Mwanawe ndo ameniletea habari hizo.
Yupi sasa? Maanake mimi na watoto wawili.
Dorcas.
Unajua hizi ni habari za kigeni sana hapa kwangu. Sasa hizi. Hivi ndo nazipata sasa. Alafu nakuuliza shemegi, kama dadako angekuwa yuateseka, yeye ndo wa kwanza angekuwa amefunga safari akaja hapa. Ni kumaanisha kule aliko maisha yanamridhisha.
Shemeji Paul, kama dadangu amekushinda, mrudishe kwao. Hajanitushinda hapa kumlea. Tafadhali mrudishe nyumbani.
Sasa shemegi,
Naam.
mimi naona maneno tutakuja ongea siku nyingine. Sasa hizi kidogo nina harakati mahali nilikuwa nakimbia, kuna mkutano mahali kidogo. Tafadhali tutakuja ongea siku nyingine. Sawa shemegi. Mke wangu,
Naam wangu.
nimeona acha nikuletee hichi kidude kama zawadi.
Wow. Basi mimi
Hii ni bangili.
Nimekuona nao kitambo, basi nimedhani ni toy yako ya kuchezea labda.
Nimesema acha nikuchukulie hii kama ukumbusho.
Wow, smart.
Nzuri eh?
Kupoa.
Ah.
Wow.
Naona mazoea mazuri. Ni kama ambaye nilikupima. Vile nimekuzoea.
Kupoa.
Pendeza sana.
Asante, asante, asante.
Pendeza sana.
Lakini mume wangu,
Naam, mke wangu.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Nimeshukuru sana umeninunulia shamba, nimefurahia sana kwa hilo.
Asante sana.
Lakini mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie, sijui kama litakufurahisha.
Jambo gani tena?
Kati ya kunijengea mimi na kumuondoa mke wako, ni lipi muhimu? Kwa sababu naona mwanamke amekuwa ni mzigo, mwanamke halitembei, mwanamke halijisaidii, eh? Kupupu ni hapo hapo, kila kitu ni hapo hapo, fanya kuchukua kumzoazoa kata kata. Mimi naona amekuwa mzigo. Sasa mimi nilikuwa nataka ufanye hivi, umuondoe tu hapa nyumbani, aende mbali kabisa, sitaki hata kusikia harufu yake, maana nyumba imechafuka kabisa. Nimeweka kila aina ya freshener, lakini nyumba ni chafu. Mimi wangu nimechoka.
Sasa ni kweli mke wangu, maana hata mimi pia hii hali yake sasa imeenda kinisinya sana. Tena sana. Kesho asubuhi ama itakiwezekana leo jioni ataondoka huko.
Wow. Hiyo ndio vizuri, napenda.
Hapo hata usifanye wasiwasi. Nitamtoa hapa mimi.
Ondoe kabisa.
Kesho asubuhi
Na wewe ukimuondoa na kuahidi, huyu mwanamke akiondoka hapa ndani, utajua umepata kitu cha maana mume wangu.
atakuwa ameenda. Ni kweli.
Yeah, nakupromise.
Kwa hilo mke wangu, hata usifanye wasiwasi kabisa. Kesho asubuhi na mapema namtoa hapa mimi.
Wow.
Hata usifanye wasiwasi kabisa.
Mpe hai basi. Asante.
Halafu hawa mbuzi umeenda kuangalia huku chini ama bado?
Aya, naangalia mbuzi. Mwenyewe naoga ndio kasheshe.
Ah, basi acha nikaangalie mke wangu.
Mambo yako haya. Toka. Mwanamke gani? Toka niachie nyumba mie. Nitawale, nrereshe, warere. Takula raha mwaka huu. Chamka mtu. Pia ngoja taka angalie mbuzi.
Ah, hello.
Hey, dada Dorcas, mambo?
Ah, mambo si mazuri bana.
Kuna nini tena dadangu?
Poa ajalini huku nyumbani.
Mimi kazi si nzuri vile, lakini nikipata nafasi nitakuja wakati wowote ule.
Unafaa ufanye haraka uje. Mama asikii vizuri, hali yake si nzuri, mambo amekuwa mabaya huku. Dadangu wewe wajisahau.
Basi nitafanya bidii kesho. Nitaomba ruhusa, nitawahi kesho.
Sawa basi, na usikose tafadhali, usikose kuja, mimi nakwambia.
Ah, sawa dadangu, kesho asubuhi nitakuwa niko hapa.
Na usikose kuniletea ubuyu huko.
Ah, sawa dadangu.
Ah.
Mamangu, acha kujihuzunisha. Mimi na mdogo wangu Dorcas tuko hapa kwa ajili yako. Tutakutetea kivyovyote mamangu. Wacha kulialia mamangu, unatuhuzunisha.
Mmeanza kanisa hapa? Ha? Alafu sikiza wewe mwanamke. Tena nisikize kwa makini sana. Nataka ufungue hivi uteo vyako hivi unisikize kwa makini sana. Umenielewa? Wewe na hivi vipaka vyako hapa sitaki kuwaona.
Baba, leo hii sisi wanao tumekuwa mapaka.
Us, nyamaza. Wewe wajua wewe ndio mwenye kiherehere sana wewe.
Kwa nini kila siku sisi?
Mbavu. Mimi sitaki kujua na msiniwekee uchimvi hapa kwangu kabisa. Shenzi nyinyi.
Baba, mbona umebadilika baba?
Niko rangi gani? Nimekuwa rangi gani?
Wewe si yule babangu nilizoea kukujua.
Baba, si tuache na amani. Sisi tunakuacha na mke wako.
Amani mtaipata mkiondoka hapa. Hilo tu peke yake. Mkitaka amani hapa ondokeni.
Ama haja yako ni muone baba, haja yako ni muone mama akiwa amekufa.
Bebeni huu mzoga wenu mwende nao huko. Mimi sitaki kujua.
Nataka kujua nini? Shenzi na natoka mimi. Sikiza vizuri kwa makini wewe mwanamke. Mimi natoka. Nikirudi hapa hizi kwato zenu sitaki kuziona kabisa.
Lakini si vizuri unavyofanya baba.
Ati unasema nini?
Mungu anakuona baba.
Ameniona toka kitambo, shenzi nyinyi. Toka kitambo alikuwa akiniona. Kwani waanza sasa kuniona na ameniumba? Mbavu, huu mzoga huu muubebe mwende nao.
Lakini mume wangu, usifikiri utaishi maisha mazuri hivyo unavyofanya.
Naishi.
Huwezi kuishi maisha mazuri hapa duniani.
Wewe ni Mungu, wewe utanilani. Kwenda zako huko. Mbavu wewe.
Karibuni nyumbani.
Asante mjomba.
Asante mjomba.
Najua mmepitia hali ngumu sana huku. Lakini yote tuachie Mungu. Mungu atatusaidia.
Amen.
Mjisikie mko nyumbani, hata kama chai wewe zingie jikoni ukapika, hapa ujisikie kama uko nyumbani.
Sawa mjomba.
Naam.
Naomba nipatie shilingi.
Wasemaje mwanangu?
Nataka pesa nkano ubuyu.
Ugoro?
Ah, ubuyu mjomba.
Ubuyu nini? Mimi najua wewe umesema usikia njaa, pika chai.
Ah, bana.
Wewe unakuwaje mtoto wewe? Acha kusumbua, shika pesa. Nenda kanunue maziwa na mkate.
Mimi bana mjomba, hii change kibaki nachukua. Na ikwala ni yangu. Au vipi?
Sawa, vile utakavyoonelea, mna shida.
Mapende yako.
Ah, sawa jomba.
Dama dadangu.
Naam.
Baba hajafanya haki. Mimi sijafurahia kabisa.
Mimi hata sina usemi dadangu. Lakini kama huyu Mungu anaona, atajibu maombi yetu.
Yaani mimi nilikuwa natamani yule mwanamke nimshike, nimpige, nimpige, nimkate kate mapanga, nimwache katika hali yenye ambayo haeleweki.
Na kuaminia wewe mambo yako siyawezi kabisa.
Sijui hata kwa nini nilishindwa.
Kumbe ni wewe. Jamani, mbona unanitesa moyo wangu hivi msichana wewe? Eh? Nakutafuta kila mahali.
Shetani katokea.
Nakutafuta kila mahali. Eh? Kumbe uko huku na usemi.
Wanitafuta.
Dora.
Ah, mimi huyo.
Dora, nakuhitaji sana Dora. Nakuhitaji ndani.
Wanihitaji unipeleke wapi?
Nakupenda sana Dora. Eh?
Asante.
Hey, asante kwa mapenzi kaka.
Dora, nimekuletea zawadi.
Umeitwa nani vile?
Rabu Mweusi aka Dola Boy. Nina pesa.
Kweli Dola Boy.
Dora.
Yule wa kule mtarani eh?
Pesa, nina pesa.
Oh, vizuri sana.
Nina pesa. Nilikuwa nimekuletea zawadi.
Nikusaidieje?
Nimekuletea zawadi.
Zawadi sio.
Nakupenda.
Huwa sio.
Nakupenda sana. Tena isitoshe. Eh? Nakwambia tena isitoshe, nimekuletea zawadi nyingine ya pili. Nakupenda sana.
We zuri.
Nakupenda, nikwambia nitakufanyia vitu wewe. Mimi nina pesa.
Aki dadangu si wapendo.
Ah, kila mahali anajulikana mimi nina pesa.
Nzuri, naliona nzuri sana lile.
Eh? Mwarabu Mweusi aka Dola
Hebu
Hebu lete.
Boy.
lijaribu kwanza, ngoja lijaribu we nawe.
Ah, hebu vaa nikuone.
Hebu shika.
Hii material bwana sio bwana.
Ah, mpenzi, kweli
Ah, nje ya nchi. Hii ngoma toka nje ya nchi.
Lijaribu tulione nawe.
napendwa. Basi vaa nikuone.
Kujaribu tu, kujaribu tu.
Vaa nikuone utatokaje.
Ah. Tulia dakika moja.
Utaleteaje zawadi mpenzi afu hutaki kulivaa dera eh?
Hii ngoma nakwambia yatoka USA.
Wa wa
Unajua USA?
Wow, USA ni wapi?
wa wa wa.
Unajua USA, angalia. Mimi nitakupeleka kule kote kule.
Ah, baba.
Eh?
Sawa. Ah, haya vaa nikuone.
Ah, vipi? Ni mtakaa tu huku kijijini kijijini tu.
We.
Lakini Dora, hii yote mali yako.
Kweli mapenzi upo.
Mali yako.
Mali yangu.
Cheki kitu. Eh?
Wah, na umpendeza.
Cheki fashion hii.
Umependeza. Hebu geuka.
Umepe. Hebu geuka tukuone.
Cheki. Natoka Amerika hii.
Eh.
Cheki. Dola Boy.
Sasa sikiza.
Hiyo yenye umekuja nayo.
Unajua ile njia nilokuja nayo? Sijui Dela Boy, sijui nani mzungu mweupe, sijui mweusi.
Shika.
Twende.
Kanyaga kubwa kubwa ukienda.
Twende.
Dora.
Twende, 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 geuka.
Sigeuke.
Kwani nimefanya nini?
Twende.
Nimeiba?
Twende baba, twende. Oh, hutaki kuondoka?
Sio hivyo.
Kumbe hutaki. Ha, utaenda ama uende?
Haya, kwenda.
Wewe.
Muone vile.
Jinga sana huyu mwanamke.
Kutuharibia haribia siku tu hapa.
Dera USA. Sijui nini Dola Boy, sijui
Hebu njoo kaa hapa dadangu. Watu na stress zao sisi bwana.
dola nini vile.
Hebu njoo kae hapa dadangu.
Pumbavu wewe.
Sijui antumwa vile.
Kwanza shaniharibia siku.
Mzee Paulo, wacha kizuri kiitwe kizuri na kibaya kiitwe kibaya.
Ndio unamaanisha nini?
Namaanisha hii hatua uliochukua kumfukuza mkeo na wanao hapa kijijini haikufurahisha.
Sisi kama marafiki zako wa karibu tunaleta picha mbaya sana kwetu.
Nimewasikia vizuri sana vile mlivyoongea. Lakini hili boma ni langu mimi, ni lote mnaloona.
Ndio.
Naweza fanya uamuzi wa aina yoyote ule ninaotaka mimi. Hili ndo mlonitia hapa.
Ndio, lakini uzingatie.
Ndio, ndilo hilo.
Sasa sikizeni niwaambie. Siku nyingine mkija hapa na story kama hizi nitawafukuza. Kwa sababu uamuzi niliofanya mimi kwangu uko sawa kabisa. Nafikiri mmenielewa.
Ndio, umefanya uamuzi lakini uchunge.
Hii ni maya yangu ndo nimewaambia. Hapa mkija msiongeege chochote kuhusiana na familia yangu.
Lakini sikumbuka si marafiki zako lakini.
Mimi nishamaliza. Wacheni mimi niondoke. Sasa mnaona mtanichafua nyinyi.
Mzee mwenzangu haambiwi huyu.
Niambie. Kila mtu kabisa. Mwana mtu kufukuza bibi yake mwenyewe bwana.
Sasa tutamsaidiaje?
Eh? Bibi ambaye amejenga boma na yeye.
Yaani baba Dorcas, hivi ndo umeamua kunifukuza mpaka nimerudi kwetu kwa sababu ya mwanamke tu. Sababu ati mimi sizae mtoto wa kiume. Kwani mimi ndo naomba mtoto? Kwani mimi nimekataa? Hata ukumbuke vile tumejenga hiyo nyumba na shida. Leo hii wajanifukuza, mimi sifai kwa sababu sizai mtoto wa kiume. Kuna mtu akakataa mtoto kweli wa kiume? Mungu wangu, kwani nimekosa nini mimi? Na mimi naapa hamtaishi maisha mazuri na huyo mwanamke wako kabisa. Katika maisha yenu yote hamtakaa vizuri. Hali hii nilio tena huku nitambua kabisa, huku nithamini kabisa mpaka umenitoa ndani ya nyumba. Mimi sifai. Mimi sifai kwa sababu ati sikuzaa mtoto wa kiume. Kwani mtoto si ni mtoto tu mpaka awe mume ndo awe mtoto? Hivi una hakika huyo bibi yako, huyo mwanamke wako atazaa mtoto wa kiume kweli? Na mimi nawaambia katika huu ulimwengu hamtaishi vizuri kabisa. Na huenda hata huyo mtoto wa kiume hata yeye hatazaa. Maanake kama ni mtoto wewe ndo aleta hawa watoto na ungekuwa umezaa mtoto wa kiume, mbona hukuzaa kwangu leo hii wanilaumu mimi? Babake Dorcas, umechukua hatua gani wewe mpaka umeniweka hapa bi?
Hii siku nilikuwa nimeisubiri sana na sasa imewadia.